Unajua, inapokaribia chaguzi hizi, hasa madiwani, naomba msimame. Kama wapo madiwani wasimame. Wako kule. Zinapokaribia chaguzi hizi, kaeni. Mtu akiona yuko vibaya upande mwingine wa eneo lake, anakwenda kusogeza watu kuanzisha kijiji. Sasa haya ya kuanzisha vijiji bila kujali tunavianzisha maeneo gani, vijiji vingi vilivyoanzishwa ndani ya maeneo ya hifadhi ni kwa ajili wanasiasa wameanzisha vijiji hivyo, iwe madiwani iwe wabunge, wameanzisha vijiji hivyo ndani ya hifadhi. Halafu ni hao hao wanaokuja kusimama kuwatetea watu walioingia ndani ya hifadhi. Manake hawa wananchi wetu wakitoka watapata shida, lakini unajua kwamba ulipowapeleka kule lile ni eneo la hifadhi. Sasa ndugu zangu wanasiasa wenzangu, acheni haya. Maeneo haya yanahifadhiwa kwa makusudi, kwa maana yetu. Serikali ina maana yake kuhifadhi maeneo haya. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba watu tunaongezeka, ardhi haiongezeki. Kwa lazima tuwe na maeneo yaliyohifadhiwa kwa matumizi ya baadaye, kwa faida na maendeleo ya nchi yetu. Taifa hili hatuwezi kwenda tu kama bahari ya samaki. Kila samaki anaingia popote pale kwa uwezo wake na mbawa zake Mungu alizomjalia. Hapana, lazima tuhifadhi maeneo kwa matumizi ya baadaye, au tuhifadhi maeneo kuhifadhi rasilimali zetu Mungu alizotujalia. Sasa mnapokwenda kuhamishia watu au watu kuhamia ovyo, halafu wanasiasa mnawatetea, hii siyo haki. Lazima sheria zifuatwe. Lakini kwa upande mwingine, waziri uko hapa wa Maliasili na Utalii, niseme nanyi kuhifadhi au kulinda maeneo yenu. Mpaka wananchi wanahamia, wanajenga shule, wanajenga kituo cha afya, bado mnawaangalia. Baadaye huko wameshatulia, ndio vijiji wamevamia watoke. Hii nayo sio haki. Kwa hiyo pande zote, viongozi lakini pia serikali, tulinde maeneo haya ili tusilete hii mizozo ambayo inatokea sasa hivi na halafu.